Katika hatua za kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu usiwaathiri wa Tanzania mpaka kufika mwaka 2030, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa kabisa na Wizara ya Afya imezindua mpango shirikishi wa taifa wa kuzuia na kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu nchini Tanzania. Baadhi ya changamoto zilizobainika hapo awali katika baadhi ya jamii, mojawapo ni baadhi ya Watanzania kukosa uelewa, lakini pia matumizi ya vyoo bora, hali kadhalika ukosefu wa maji safi na salama imeonekana ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea baadhi ya watu katika maeneo tofauti kuathiriwa na ugonjwa huu wa kipindupindu. Hivyo mpango huu utazingatia hatua hizo muhimu katika namna bora ya kuweza kuwafikia Watanzania ili waweze kuondokana na changamoto hizi. Mgeni rasmi katika hafla hii alikuwa ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amezungumza haya.
Iwe ni chanzo na shime kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na kipindupindu, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa wa aibu. Kipindupindu unaugua unapokuwa umekula kitu kichafu. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja kupeleka hii elimu, na kila mtu achukue wajibu wake, na hasa TAMISEMI, wajibu wa elimu ya msingi kupeleka kule chini kupitia taasisi zetu zote. Sio kwa sababu eneo hili ni la afya mkapeleka kwenye sekta ya afya tu, kwenye maana ya vituo vyetu vya afya na zahanati. Pelekeni kwenye taasisi nyingine, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, wafundishwe watoto kule. Ujumbe huu ukifika ukasemwa na mwalimu asubuhi wakati wanafunzi wako kwenye kabla hawajaingia darasani, unaenda kwa wazazi wao kirahisi mno kuliko njia nyingine. Tutumie njia zetu za watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa wetu wa kilimo, maafisa ugani wetu walio kule, wote wapeleke huu ujumbe. Hakika tutaweza kupambana na ugonjwa wa kipindupindu.
Naibu Waziri kutoka Wizara ya Afya aliyemwakilisha Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu. Alikuwepo naibu waziri hapa Mheshimiwa Godwin Mollel, ambaye na yeye pia amezungumzia ni kwa jinsi gani wizara imejipanga kuweza kuwafikishia elimu hii ya kinga wa Tanzania kwa kiasi kikubwa.
Tulipoanza sisi 2015 tulikuwa na ugonjwa 12,985 visa 12,985. Leo tunapoongea kwa data za 2022 tuna visa 537. Ninakuhakikishieni kwa aina ya rais tulionayo tunaenda kuwashangaza kama ambavyo tumewashangaza kwenye chanjo ya COVID. Chali, nataka niwahakikishie na msiogope hilo.
Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya Maji inaratibu maandalizi ya mpango shirikishi wa taifa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu wenye lengo la kupunguza idadi ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa kipindupindu kwa 90% nchini Tanzania. Mpango huo utauzindua leo. Umeandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye na katika mfumo wa kitaifa lakini kimataifa na kikanda, pamoja na kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, natumaini kuwa itakuwa chachu kwetu katika kuzuia, kupambana, lakini vile kukabiliana na kutokomeza kabisa kipindupindu ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
You have just heard from the colleagues here. Recently, we had very strong support for response in Kigoma, in Rukwa, in Katavi, Ruvuma. But the risk factors are still there. So today's occasion is extremely important, first to prevent reoccurrence of that, but also to have capacity so that when it occurs, we are able to save lives.
Naam, kutoka jijini Dodoma, mimi ni Amos Mwakitalu. Kwa elimu na taarifa zaidi, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Instagram, Facebook na Twitter, ukiandika elimu ya afya kwa umma, lakini pia YouTube ni elimu ya afya kwa umma online TV.